Shalom ndugu zangu wapendwa katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe, tumsifu Yesu Kristo. Kama tunavyojua, ukweli unaendelea kujulikana kwa watu kila siku. Watu wanamjua Mungu kupitia mwanaye wa pekee Yesu Kristo. Hivi juzi juzi tumepata taarifa hii ya zaidi ya watu 100,000 wamempokea Yesu kwa mkupuo. Lakini kila siku Yesu anaendelea kukubalika na kufuatwa na watu. Kwa nini? Kwa sababu Yesu bado anajidhihirisha mpaka leo kwa watu. Watu wengine wanakuwa wagumu, lakini yeye mwenyewe huwatembelea na kuwagusa. Ndipo watu hao hubadilika na kutoa shuhuda, na watu wengine wanabadilika. Yesu Kristo alisema, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Hakuna mtu awezaye kuja kwa Baba ila kupitia mimi. Kupitia Yesu Kristo pekee tunaweza tukaiona mbingu, tunaweza kumuona Mungu. Ukweli huu shetani ameupinga kila siku kwa kuanzisha dini na madhehebu yanayopinga masuala haya ya ukweli huu kuhusiana na Yesu Kristo. Leo tutamsikia ndugu mmoja aitwaye Method anaelezea kwa nini amempokea Yesu, ilikuwa kuwaje. Karibu sana ndugu mtazamaji na msikilizaji.
Hi everyone, my name is Mehrdad.
Habarini ndugu zangu, naitwa Method. Nataka niwaambie mambo yaliyonitokea. Nilikuwa kijana wa Kiislamu. Nataka niwaambie mambo gani yaliyoendelea kwangu mpaka nikabadilika. Niliachana na mke wangu, mke wangu alinisaliti. Baadaye nilipata msongo mkubwa wa mawazo. Mawazo yalinijaa kwangu. Nakumbuka miaka 12 iliyopita nilijaribu kujiua mimi mwenyewe. Basi ilikuwa saa 12 kamili jioni, nikaingia ndani mwangu, nikachukua madawa kutaka kumeza. Kuwa nataka kuchukua zile dawa, sauti ikasikika nyuma yangu ikiniita, Method, Method. Basi muda huo nilijiona kama tu nimechanganyikiwa hivi. Nikasema hii sauti pengine nimechanganyikiwa akili kutokana na tukio nalolifanya. Basi nikasema subiri. Nikachukua tena zile dawa nikataka kumeza. Ile nataka kumeza, nikasikia tena sauti ikiniita jina langu tena, Method, Method. Sauti hiyo ilikuwa kubwa kuliko mara ya kwanza. Nikamuuliza, wewe ni nani unayeniita? Akasema mimi ni Alfa na Omega. Kwa elimu yetu Alfa na Omega ni sawa na kusema Alif ya, yaani mwanzo na mwisho. Basi nikaiuliza tena ile sauti, wewe ni nani? Mimi sikufahamu wewe Alfa na Omega. Kaniambia, walete watu wangu kwangu. Alivyosema hivyo, basi kitu kama moto au mtetemeko ukaja kwenye mwili wangu, napo nikaanguka chini ghafla. Nilipoanguka chini, nikaona mkono umenishika kichwani kwangu. Ndipo nikaona roho yangu ikitoka nje ya mwili wangu. Samahani, Kiingereza changu sio kizuri sana, lakini nafikiri mnaweza mkanielewa. Basi ule mkono ukashika mkono wangu, nikajikuta nipo nje ya mwili wangu. Niliona mwili wangu, nilipoona mwili wangu, ule mkono ukanionyesha kuzimu. Kuna watu wengi wengi nikawaona wakianguka kuelekea kwenye ule moto mwingi sana sana sana. Mkono ukaniambia, okoa watu wangu hawa. Baadaye kama kunirusha, nikajikuta nipo sehemu nzuri sana ambapo ni mbinguni. Nilivyofika kule nikamuona Bwana Yesu. Nikamwambia Bwana Yesu, Bwana Yesu, okoa watu hawa. Akaniambia, nenda mwanangu, alafu walete watu hao kwangu. Nikamwambia Bwana Yesu, siwezi kutoka hapa kukuacha wewe. Akasema, hapana mwanangu, nenda, nitakuwa nawe mwanangu siku zote. Nilivyoamka nilijikuta kwenye mwili wangu. Baadaye nikajikuta ninanena kwa lugha.
Bara santen yara hu rabashine bara bara.
Lakini wakati nanena nilikuwa sijui nanena kitu gani, nilikuwa bado sijui. Haya mambo yalionitokea yalinifikisha mpaka saa 12 asubuhi. Basi nikaamua kwenda kwenye sehemu yangu ya mazoezi kujiweka mwili sawa kidogo. Nikiwa nafanya mazoezi nikasikia sauti ikiniambia ndani yangu, njoo nje mwanangu. Basi nikajikuta nakwenda mpaka kanisani, nikaingia kanisani, ndipo nikajikuta ninasali kwa mara ya kwanza kama Mkristo.
Roho yangu ikajaa faraja na furaha kubwa, majonzi yangu nikakuta yamefutika. Mimi ni Mkristo sasa, nimemuona Yesu mimi mwenyewe pasipo kuhubiriwa. Nakwambia ukiwa na tatizo lolote, mawazo, shida, jibu ni moja tu, Yesu. Hiyo ni sahihi, nilikuwa sijajua mara ya kwanza. Narudia tena, jamani, tumwamini Yesu Kristo. Mimi mara ya kwanza sikuelewa, kwa sababu sijui niongee kwa lugha gani. Mara ya kwanza sikujua Yesu ndio kila kitu. Na pia hebu naomba hata nitumie lugha yangu ya kuzaliwa, niwaambie watu wangu wa taifa langu kwa kilugha changu ili na wenyewe wanielewe.
من خیلی خوشحالم به شما عزیزان اینو بگم، اگر عیسی مسیح من رو نجات داد در اون وضعیت و از من یک آدم دیگه ساخت، این کار رو هم می‌تونه برای تو بکنه. اگر در وضعیت بدی هستی، عیسی مسیح می‌تونه تو رو کمک کنه، همینطور که منو کمک کرد. و اون تنها راه و راستی هست. اون خودش اعلام می‌کنه غیر از من هیچ راهی نیست و تنها من هستم راه و راستی.
Ndugu mtazamaji, tumemuona kijana Method, kijana toka Iran ambaye Bwana Yesu aliweza kumtembelea. Lakini watu kama hawa hata ukiwatafuta kwenye mitandao wapo wengi. Bwana Yesu anajidhihirisha. Tumfuate Yesu. Wewe unayesikia ujumbe huu, kama hujamwamini Yesu, upo upande mwingine wowote ambao humtambui Yesu, basi fanya mabadiliko leo, maana Yesu bila yeye hatuwezi tukaiona mbingu. Ni mimi ndugu yenu katika Kristo. Shalom.